Huko. Nianze na gazeti la Mtanzania. Lenyewe gazeti la Mtanzania ukurasa wake wa kwanza kabisa limebebwa na habari kubwa inayosema kilio wauza bia, zuio la baa kufungwa mchana lazua balaa, mauzo ya TBL yashuka kwa asilimia 30 kwa ndani ukurasa wa 4. Lakini inasema kwamba serikali lazima iangalie mazingira ya sasa ni ya utandawazi, ambapo si kila mtu anafanya kazi mchana peke yake. Baadhi ya watu hufanya kazi usiku na asubuhi huenda baa kupumzika, huku shughuli nyingine zikiendelea. Tunaishauri serikali iangalie upya matamko yake. TBL kilio wauza bia hiyo. JPM wazee wameharibu nchi, asema atabanana na wala rushwa kila kona, aeleza yuko tayari kuchunga ng'ombe kijijini. Hiyo ndio kurasa kwanza kabisa limeandika gazeti hili la Mtanzania. Habari Leo ukurasa wake wa kwanza lenyewe limebebwa na habari kubwa inayosema Magufuli awashukia makandarasi nchini, awataka waache kutoa rushwa, wafichue wanaoomba, asema anafahamu rushwa ilivyoota mizizi sekta ya ujenzi, asema imefanya vijana kukimbia taaluma ya ujenzi. Kwa ndani ukurasa wa pili gazeti hili la Habari Leo. Bunge la badili tena kamati zake, Chenge aula kwa ndani ukurasa wa 3. Lakini kuna habari pia inasema sekondari kongwe za umma kurejeshewa makali. Vifaranga 5,000 kutoka Malawi vyanaswa Dar es Salaam. Hilo ni gazeti la Habari Leo. Majira. Majira lenyewe limebebwa na habari kubwa inasema ahadi za Magufuli za watesa wa bunge, Bashe aibana serikali, wakandarasi wapewa somo, kwa ndani ukurasa wa 4 gazeti la Majira. Lakini kuna habari inasema pia vita ya rushwa si nguvu ya soda, asema Majaliwa, huyu ni waziri mkuu. Lakini kuna habari inasema Mrema amlipua Maalim Seif, adai ni mchochezi, alipaswa kukamatwa. Madai ya wafanyakazi 121 Tanzanite One yatupwa na CMA. Lakini kuna habari pia inasema shehe auawa kwenye fumanizi, ni habari kutoka kule Ruvuma, ila ni Majira. Uhuru lenyewe limeandika JPM ole wenu mkitoa rushwa, aonya makandarasi kuhonga ili kupata tenda ni kosa kisheria, asisitiza yuko tayari kufanya kufa akiwatetea wanyonge. Lakini kuna habari inasema Mrema, Maalim Seif apuuzwe, wazee hawana nafasi TTCL, wasiorejesha mikopo elimu ya juu kutajwa hadharani, kwa ndani ukurasa wa 4. Hilo ndivyo linavyoandika gazeti la Uhuru. Nipashe ukurasa wa kwanza limebebwa na habari kubwa inasema Magufuli kujaza vijana serikalini. Mramba ashauri TANESCO isimiliki mitambo ya IPTL. Lakini kuna habari inasema wadaiwa vyuo vikuu kukamatwa kirahisi. Wabunge wataka upimaji ukimwi uwe lazima. Niishie hapo, hilo ni Nipashe. Jambo Leo lenyewe limebebwa na habari kubwa inasema JPM nichukieni tu, asisitiza kuendelea kutumbua majipu, ahidi pia kuongeza vijana. Wajane waseja walalamika kubakwa, ni habari kutoka kule Kigoma. Hali ya wasiwasi imekumba wakazi wa Kigoma mjini, hususan wanawake, kutokana na kukithiri kwa vitendo vya ubakaji dhidi ya wajane na waseja vinavyofanywa na kundi la vijana waliojiita Teleza. Kwa undani ukurasa wa 5 gazeti la Jambo Leo. Walioponza vigogo TCU watimuliwa. Kulikoni limeandika majipu ya ujangili ni mtihani mzito, wabunge vigogo wahifadhi wahusishwa, baadhi watamba kuwa na kinga serikalini. Kanuni zisiwe fimbo ya kuzima hoja. Na niangazie Raia Tanzania lenyewe limeandika hatari vyandarua feki vyaingia nchini. Lakini habari nyingine, rushwa ya makandarasi ya mkera Rais Magufuli afichua mbinu zinazotumika, kampuni 4572 zafutiwa leseni. Mrema aibeba CCM Zanzibar. Ni kwa vipi? Soma ukurasa wa kwanza kabisa na ukurasa wa 4 gazeti la Raia Tanzania. Mjusi akanganya mawaziri, mbunge ataka mabaki yarejeshwe, mtaalamu asema haiwezekani. Spika apangua kamati za bunge. Michezo na burudani na Bingwa pamoja na Champion. Bingwa limeandika wataelewa tu, Yanga kutumia mamilioni kuiteka Afrika. Simba waamua kukata ngebe za Yanga Sports Club. Ni kwa vipi? Ni Bingwa limeandika ukurasa wa kwanza. Champion limeandika hii ndiyo Yanga Sports Club. Haya, nishie hapo Flora Mwangu katika dondoo za magazeti, tafadhali.